Hello, mambo vipi? Bana, hii hapa ni update ya Lokoma TV na tayari umesha subscribe, basi unaendelea kuenjoy na kupata madini yote yale ambayo yanatokea hapa. Sasa tunafahamu sakata la mrembo Niffer ambalo lilikuwa linaendelea mara baada ya kuchangisha mchango baada ya tukio ambalo ama majanga ambayo yametokea pale Kariakoo ya kudondoka kwa lile ghorofa na Niffer na baadhi ya watu wengine akiwemo Diva the Boss wakawa kama wanachangisha michango kuelekea kuwasaidia wahanga ama familia ambazo zimepata majanga. Sasa baada ya hapo waziri mkuu aliona ile na akaamuru kwamba Niffer pamoja na wenzake waweze kutiwa mbaroni, waweze kukamatwa na kuhojiwa kwamba ni kwa nini walikuwa wanachangisha zile pesa. Yeah, sasa hiyo inaweza ikawa sio story. Story ni kuona vile ambavyo watu wamereact baada ya tukio hilo kuweza kutokea. Watu wamekuwa na mambo tofauti tofauti. Jana kama ulimsikiliza Doto Magari aliweza kuongea kwake kuhusiana na Niffer, lakini pia Mwijaku, akina Aristote, kila mtu aliweza kuongea na kuonesha kwamba hawajapendezwa na tukio ambalo Niffer alikuwa analifanya. Yeah. Sasa kupitia TikTok page na Instagram page ya Mkali Wenu Original ameweza kuposti hii video ambayo nitakuwekea hapa, akionyesha kwamba yeye of course hajakuwa upande wa mtu yoyote, lakini amekuwa upande wa kusema kwamba amewashangaa mtu kama Mwijaku pamoja na Aristote kumkandamiza mtoto wa kike, licha ya kwamba Niffer amekosea, hatukatai amekosea, lakini yeye kwa upande wake ameona hakukuwa na haja ya kuendelea kumkandamiza na kusema kwamba watu wanaosema kwamba Nisha afilisike, watu wachukue mali zake na nini, yeye ameenda tofauti kidogo na kwamba ameonyesha kutokuridhishwa na kutokupenda hilo tukio la kina Mwijaku. Tumwangalie hapa Mkali Wenu kile ambacho amekizungumza, alafu baada ya hapo utaniwekea hapo chini kwenye comment kwamba nani yuko sahihi kati ambavyo alikuwa anaongea kina Mwijaku, kina Aristote, wakina Steve Nyerere ya kwamba Niffer amezingua, au Mkali Wenu yuko yeye ndo yuko sahihi kusema kwamba watoto wa kiume hawapaswi kulishupalia swala hili kama ambavyo wamelishikilia. Na kuwekea hii video na kuachia hapa uiangalie, alafu acha comment yako, usiache kulike, share pamoja na kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, ili uweze kuwa wa kwanza kupata matukio yote muhimu ambayo yanapanda kutoka hapa Lokoma TV. Mimi naitwa Nadi Dadi Charit. Usiache kulike, pia share pamoja na kusubscribe, lakini pia usiache kunifollow kupitia page yangu ya Instagram, natumia it's.
Ya, sikufichi, nchi yetu ina vitu vya ajabu sana, ina watu wa ajabu sana. Na sakata la Niffer linanishangaza sana baadhi ya watu, tena watoto wa kiume. Sasa watoto wa kiume kabisa mnafurahia mtu kama msichana Niffer, msichana mzuri, msichana ambaye anajitoa mara kadhaa, lakini leo watoto wa kiume kapata majanga kidogo tu, kakosea kidogo tu, watoto wa kiume mnashabikia kabisa, mnamkandamiza. Tena watoto wa kiume ambao mna influence kubwa katika nchi, mtu kama Mwijaku anafurahia kabisa, anathubutu kusema eti wataifishwe mali zake. Halo, mtoto wa kiume unafurahia, kuna mtoto wa kike kapata matatizo, mtoto wa kiume kabisa, lili gentleman, unafurahia kuna mtoto wa kike kapata matatizo. I say, mtu kama Aristotle anasema kabisa eti anafurahia kaingia live. Mtu kama Scoba sio ali mwanamke sio mshikaji gani,